Makini sana na malezi ya watoto. Nchi au dunia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kama alivyosema mchungaji wetu hapa, watoto wanalawitiwa sana, watoto wanakatiliwa sana, watoto wadogo wanabakwa. Sasa vitendo hivi inawezekana vinafanyika kwenye jamii yetu, lakini vimefichwa. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, rai yangu kwenye jamii, tutoe ushirikiano kwa kutoa hizo taarifa ili serikali ichukue hatua na sheria ichukue mkondo wake. Haiwezekani kama sisi tungefanyiwa hivi, sidhani kama tungefika kwenye hatua tulizonazo. Kwa hiyo ninawaomba sana jamii, tusifiche vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa watoto wetu. Ninawaomba tutoe taarifa, na inawezekana mambo haya unayaona ya kawaida sana. Wanasema wenzetu msiba ni mwepesi kwa sababu uko kwa jirani. Hebu ufiwe wewe mwenyewe, utajua maumivu ya msiba. Inawezekana ukasikia watoto wanalawitiwa na hutoi taarifa, hutoi ushirikiano mahakamani, hutoi ushirikiano vituo vya polisi, kwa sababu tu mtoto wako hajawahi lawitiwa. Hebu fikiria mtoto wako alawitiwe, hata namna ya kutembea inabadilika. Baada ya kutembea vizuri, haja kubwa na ndogo zinakuwa hazieleweki. Mtoto anashindwa kuishi vizuri, anaathirika kiafya, anaathirika kisaikolojia. Haya ni mambo hayakubaliki kabisa katika kanisa Katoliki, katika makanisa yote ya Kristo, katika makanisa yote na katika serikali haikubaliki, na katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakataa. Ikonda oye! Ikonda oye! Kwa niwaombe sana wazazi, niwaombe sana jamii ya kata ya Tandala, tutoe ushirikiano kufichua vitendo vya kikatili kwa watoto wetu. Watoto oye! Watoto safi! Watoto safi! Lakini na ninyi watoto, leo mmehitimu hapa, sio? Mmeonyesha vitu vizuri sana. Tunawaomba muendelee kuwatii wazazi wenu, si ndio? Mkawe na adabu, mkajifunze kuosha vyombo, mkajifunze kufua, mkajifunze kuoga peke yenu. Mnaweza mwezi. Sasa umefeli rafiki yangu, maana unachangamka kweli. Mkajifunze, nimesema kuosha vyombo, kufua nguo, kufagia, kudeki, mkajifunze kila kazi. Sawa jamani? Na baba Padre, baba Paroko amesema amri ya nne ya Mungu inasemaje? Wazazi, amri ya Mungu ya nne inasemaje? Waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri dunia.